Naam, ole kwenu wale ambao wamefuja fedha za hazina ya ustawi wa maeneo bunge yani CDF. Tume ya maadili ya kupambana na ufisadi nchini hivi leo imetoa orodha ya baadhi ya maeneo ambayo maafisa wa hazina hiyo wamefikishwa mahakamani wakikabiliwa na mashtaka ya ubadhirifu. Na mwandishi wetu wa habari Frank Otieno yuko katika studio yetu iliyoko jijini Nairobi na ana maelezo zaidi kwa muhtasari. Frank Otieno, tupashe zaidi.
Naam, asante sana mwenzangu Mary Kilobi ukiwa hapo katika chumba cha habari cha ofisi zetu kuu za Standard Group. Na tume hiyo ya kupambana na ufisadi na udumishaji wa maadili katika taifa hili limetoa tamko kali hii leo, kwanza kuonya dhidi ya ulaji rushwa au upokeaji rushwa katika kipindi hiki cha kampeni za siasa. Mwenyekiti wa tume hiyo aliyekuwa akizungumza na wanahabari baada ya kutambulisha rasmi afisa mkuu wa tume hiyo Halakhe Dida Kako katika jengo la Integrity alisema kwamba maafisa wa tume hiyo wametapakaa kote nchini kwa nia moja tu ya kuwanasa wale ambao watakuwa wako katika harakati za kupokea rushwa au kutoa rushwa. Mary Kilobi, kama ulivyotaja ni kwamba waliohudumu kwenye hazina ya ustawi wa maeneo bunge yani CDF katika maeneo mbalimbali nchini chuma chao kimotoni, kwani Irene alisema hivi.
Just to summarize a few of the examples regarding the CDF, in Lamu West, EACC has charged the whole of CDF committee in a case involving procurement of tractors. The matter is in court. In Ganze Kilifi, the CDF manager is in court over abuse of office. In Tana River, Garsen, CDF manager is in court over bribery demand allegations. In Taita Taveta, the CDF coordinator and tender committee are in court again over alleged misappropriation in the procurement of a tractor. In Rongo Western, there's a case where 5.5 million was supposedly utilized in the design and consultancy of the Rongo District Hospital. Our investigation revealed that no such money was paid. The CDF treasurer is in court.
Naam, mwenzangu Mary Kilobi, huyo ni Irene Kaino ambaye ni naibu mwenyekiti wa tume hiyo ya EACC ambaye kwa kweli ametoa onyo. Kwa hivyo basi wale ambao watakuwa wanashika usukani katika hazina hiyo katika maeneo mbalimbali bungeni mwakani, basi huenda ikawa sasa itakuwa ni funzo kwao. Kwa mengi zaidi basi Mary Kilobi, ningependa nikupishe basi endelee na taarifa zilizosalia.
Asante sana Frank Otieno, na kukumbusha tu kuhusu swali letu la kauli yako.